Aslay alikataa kusign Wasafi.
Ndio maana kwa kuna kidogo sitofahamu
Sawa? Baadaye wakapigana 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 wakapigana, wakamlazimisha Fela. Fela ndo akamtoa nani? Mbosso. Akamleta wapi? Mimi nadhani pale ndo uhasama ulianzia pale. Sawa, na Aslay naye akapita zake hivi na Mbosso naye alivyokuja pale ndo ile mambo mengi unajua zile. Yes, ndo hivyo, lakini mwisho wa siku hii kitu haiko sawa wasanii wetu. Hamwezi kufanya favor namna hii. Mnakaa miaka 8 9 7 mjakutana, afu mko hapa mnapishana kwenye magari tu. Ngoma, kuna ngoma kati ya Mbosso na Aslay. Na hii ngoma haijatoka mpaka sasa hivi. Sijajua shida ilikuwa nini, na pale walivyokutana itakuwa kila kitu kiko sawa. Si Mbosso mara ya mwisho alimwambia Aslay, blaza njoo malizie basi mambo yako goma liondoke hili. Mbona hivyo au sio bana? Yes, alicomment pale kwenye account ya Aslay. Sasa kama kutakuwa na collab Mbosso pamoja na Aslay, basi Aslay japo kwamba na ukubwa wake na ukongo wake, basi anatakiwa mheshimu sana dogo. Sija kamgaragaza makofi.
kwamba Aslay huenda kafunikwa.
Inawezekana, lakini Aslay, unakumbuka Marioo alimshirikisha Aslay pini. Sikiliza ile. Marioo alichukuliwa akapelekwa bichi katulia na Paula, mimi niache kuna muziki wangu. Wacheza na Aslay, na Aslay mzuri.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.
Bwana, kumekuwa na maneno mengi kwelikweli kwamba kwa nini baadhi ya wasanii wakitoka WCB, yani kule kwa mwanamuziki Diamond Platnumz, wanakuwa wako happy, lakini pia wanaanza kufanya kolabo na wale wasanii ambao ilikuwa ni ngumu kwa ajili ya kuonana wala kujadiliana ama kudiscuss kuhusu muziki na kufanya kolabo za pamoja. Juzi tuliona Aslay pamoja na Mbosso walikutana Mwanza, na tuliona Aslay yuko happy kwelikweli, lakini pia Mbosso alikuwa yuko happy kwelikweli. Yani walikutana vijana wote walikuwa kwenye kundi moja na maanisha ya Moto Band, lakini baada ya muda fulani Mbosso akaenda usafini, Aslay akabaki mwenyewe na wale wengine, basi kundi la Yamoto Band lilivunjika kwa sababu mambo yalienda shagalabagala, huyu alienda huku, huyu alienda huku kwa ajili ya kujipambania kimuziki, au sio? Sasa baada ya Aslay na Mbosso kukutana, kumekuwa na maneno mengi kwelikweli kwamba imekuwaje wasanii wa kutoka WCB wanakuwa wana happy nini na nini. Nikaona nije nizungumze na meneja Dingano, ameonaje kukutana kwa Aslay na Mbosso ikiwa ni miaka 8 imepita, walikuwa wanaongea tu kwenye simu, na kwa mara ya mwisho Mbosso aliandika pale akasema kwamba kwa mara ya mwisho kuonana na Aslay ilikuwa ni 2017. Kwa hiyo miaka 8 hawajawahi kuonana, walikuwa wanaongea tu kwenye simu. Dingano, hii umeonaje?
Hiyo mimi nimeiona. Ni wasanii ambao nawapenda muda mwingi sana. Kutoka kipindi wako ya Moto Band.
Unawakubali?
Namkubali sana Aslay, ndo mwenye kundi lake kipindi kile. Namkubali sana Mbosso. Sio bana, kina Beka Flavour, kina Enoki, sio bana. Ni wasanii fulani hivyo walikuja kuaminisha muziki wa Bongo Flava kwamba hata watoto wadogo tunaweza kuimba muziki. Kwa sababu mimi naamini wao ndio wamewafanya hadi hao watoto wadogo mpaka leo kina Dogo Pattern na kina nani kina nani wanajikwamua kwenye vitu na fulani fulani, afu wanapiga muziki, maisha yanaendelea. Wale watoto ndio wamewafanya kwamba madogo msione unyonge kufanya muziki. Muziki ni wa kwetu wote, keki ni kubwa, washua wanakula huku, wadogo wanakula huku. Kwa hiyo ni madogo ambao walikuwa nawakubali sana. Yaani nisikitisha aliponiambia kwamba walionana toka na 2010 na ngapi?
2017 walivyoonana.
2017 walivyoonana, nikasema he, ina maana sasa hawa walikuwa maadui au si tuko Dar es Salaam hii, yaani wewe hivi wewe babu na 2017 mpaka na 25 hii ndugu yangu sio poa, oya sio poa. Si ndio bana?
Hapo kuna siri imejificha hiyo.
Sasa hii kwangu mimi nikaona hii sio mzuri. Sawa. Wasanii wetu kwanza, ndio maana nikasema kila siku wasanii wetu wanatakiwa wapendane. Mara sijui, yani wapendane. Haiwezekani watu mmeishi kundi moja miaka kibao, alafu mmoja wewe umepata chaka tu sehemu fulani, si ndio bana? Basi mwenzako wewe ile, alafu unakuja kutuongopea kwamba mlikuwa mnawasiliana. Yaani maana yake kama nyinyi mlikuwa mnashindwa yaani kukutana na 2017 mpaka leo, mimi naamini kwa upande wangu hata simu walikuwa wapigiani hapo.
Mbosso aliandika pale kwamba tulikuwa tunaongea kwenye simu.
Sawa, Mbosso ameandika mwanangu, mimi kwangu mimi naona kama ni unafiki. Haiwezekani blaza. Na 2017. Au kwa sababu mmoja alikuwa uchafuni ndio. Unajua na kipindi kile uchafuni ukienda kule hutaki hata, unajua ukifika pale utakiwi kwenda sehemu yoyote ugonge, yani kila unakoenda simu, kila unakoenda lazima utoe taarifa. Yaani kama ile umeolewa hiyo. Nasema sijui. Kwa hiyo inawezekana, lakini Hapana bwana, ni miaka mingi sana. Hapa kulikuwa na kitu hapa. Yaani hapa kutakuwa na siri kubwa ilikuwepo hapa.
Yani walikuwa yani miaka 8 hawajawahi kuonana.
Haiwezekani bana, miaka 8. Alafu mmekaa sehemu moja, alafu sasa huyo dogo Aslay ndo amekuchomoa sehemu fulani kukupeleka sehemu fulani. Wewe umeenda kwenye kung'ang'aa huku kidogo nini umeshaini, basi hata simu mwenzako hata message nini bana, tukutane sehemu fulani tukale msosi nini kidogo, nabadilishana mawazo, ilikuwa shida. Au kwa sababu wao walikuwa wanamtaka Aslay, walivyomshinda kumchukua Aslay ndo akamchukua Mbosso. Labda beef ndo ilikuwa hapo kwangu mimi.
Issue ni kwamba Aslay na Mbosso walikuwa wanaongea kwenye simu tu, ila issue kuonana.
Sawa, sasa nisikilize PTV. Inakuwaje mimi na wewe tunaongea kwenye simu tu? Sisi tumekuwa mashetani au si mafrimason kwamba tutaki kufuatiliwa na mtu yoyote. Kuna muda mwingi lazima tukutane tubadilishane mawazo. Sawa, mimi niko timu hii, wewe uko huku. Mimi kwangu mimi naamini kabisa kwa sababu Mbosso alikataa nani Aslay alikataa kusign Wasafi.
Ndio maana kwa kuna kidogo sitofahamu.
Sawa? Baadaye wakapigana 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 wakamlazimisha Fela, Fela ndo akamtoa nani? Mbosso. Akamleta wapi? Mimi nadhani pale ndo uhasama ulianzia pale. Sawa, na Aslay naye akapita zake hivi na Mbosso naye alivyokuja pale ndo ile mambo mengi unajua zile. Yes, ndo hivyo, lakini mwisho wa siku hii kitu haiko sawa wasanii wetu. Hamwezi kufanya favor namna hii. Mnakaa miaka 8 9 7 mjakutana, afu mko hapa mnapishana kwenye magari tu. Mbosso yule, sio Aslay yule, Aslay ana kwake, Mbosso ana kwake. So wanatembeleana.
Issue ni kwamba walikuwa wanapishana road.
Ah, sawa, wanapishana lori. Nasema Mbosso ana kwake, Aslay ana kwake. Ina maana Aslay ameweka CCTV camera, akija Mbosso hapa basi wewe ndo hivi. Na Mbosso ameweka CCTV camera, akija hapa Aslay una kazi, si ndio? Ndio hivyo inavyo, ndo majibu yake hapa yanavyokuja. Au kuna chawa pale amekaa. Bana Aslay kaja hapa. Labda ile amekuja kuchukua siri namna moja. Unajua bana, ukichoka kwenye kundi unakuwa kama inzi fulani hivi ambao upo kwenye melo sijui, au kama kuku ambao upo kwenye banda.
Mimi nahisi
Kuna muda unafunguliwa, kuna muda unafungiwa, muda huu unachinjwa, muda huu unafanywa hivi. Unahisi nini? Bifu ilikuwa hapo, Aslay hakutaka kusaini Wasafi. Walipambana sana na Aslay. Baadaye wakapambana na Mbosso. Sawa bana. Mbosso akakubali. Tena walipambana na Aslay, walivyoshindwa kwa Aslay wakaenda kwa Marioo. Walivyoshindwa kwa Marioo ndo wakamchukua Mbosso. Au wewe hujui hiyo story?
nakumbuka Diamond mwaka jana, si mwaka jana ama mwaka juzi alizungumza kwamba kama itampendeza Aslay akija Usafini basi itakuwa fresh.
Yaani hebu yani Aslay kwenye muziki wake toka ameanza kipindi iko mdogo mpaka sasa hivi, ni kitu gani Aslay akijui kwenye muziki? Yaani kwa umri wake ambao alikuwa nao kipindi kile, sijui ni miaka 6 sijui 7 8, dogo anaimba muziki, naenda kusema kwa baba mtoto kadogo keusi.
Naenda kusema kwa mama
Naenda kusema kwa mama, yuko na marehemu nani pale Pembe. Au sio bana?
mzee wa Rungu.
Mungu amlaze mahali pema peponi, amina. Nasoma sijui. Lakini mimi Aslay kwa sasa hivi, yani ni kitu gani akijui kwenye muziki wa Bongo Flava? Labda nikuulize PTV. Utamdanganya nini yani? Wakati yeye mwenyewe anaopepa kwenda sehemu akaondoka na kijiji akachukua mlozi zake kadhaa akapita hivi.
Kwa hiyo Aslay hahitaji lebo.
Ah, lebo ya nini? Yeye mwenyewe lebo. Na yeye kwenye lebo anakula mavumba, anakula dola huko, utamwambia nini? Ila swala la Aslay na Mbosso kwa kile kilichotokea mimi sijapenda na sitaki wasanii wengine vile vile kijitokeze kikitu. So mnakaa miaka 8 9 mjakutana, afu mlikaa sehemu moja sana, afu mmebadilishana mawazo, mmeupeleka muziki mbali, wewe umeenda kufungiwa chumbani tu ndio mwenzako hata umchungulie kwenye dirisha, sio kweli. Wanatakiwa siku moja moja mnakaa kwenye chakula, mnakutana, mnapiga story beach, mnabadilishana mawazo nini fresh, maisha yanaendelea.
Issue ni kwamba labda kulikuwa kuna ile issue ya kulinda brandi
Kulinda brand maana yake nini? Kwa unapokutana kunakuwa na waandishi. Bana wewe mimi niko mtaani, poa poa. Wewe mwandishi unajua Mbosso anaenda kwa Aslay. Wanaenda kupiga story pale nini fresh, kila mmoja anamwagikana. Wanagonga cheers pale nini fresh. Huo ni Marekani bana, wanavyotembeleana kila baada ya weekend wauni. Huyu ana vyake, huyu ana vyake, wanaenda kuvimba sehemu. Wengine wanashindana magari. Au sio bana?
Marekani hiyo.
Watu wako beach huko nini kila wiki party. Wasanii wote wanakutana hapa. Happen. Hamna jeuri wa nini? Jeuri tukutane kwenye soko la muziki. Ndio ninachokitaka mimi. Ndio maana nimekuambia tuvimbiane, lakini kwenye soko la muziki ndio tulete jeuri.
Okay.
Eneo Marekani masuala ya kuvimbiana wapi kitani? Hawana. Kwenye party wanakuja, kwenye nini wanakuja. Au sio bana? Na ndio maana mara nyingi wanakuwa sana kile risasi kwa sababu wako fair kwenda kwenye nini? Kwenye mapati ya watu. Nasoma sijui. Lakini vita tukutane kwenye soko la muziki. Au nini sijui.
Okay.
Ndio maisha yanavyotaka hivyo.
Sawa. Nani mkali kwani hawa vijana?
Yaani ukiniambia nani hapa mkali, mimi nitakwambia Aslay ndo mkali.
Aslay mwamba huyo.
Aslay anajua tu, sitaki kumvunjia heshima.
Okay.
Anajua kuandika jamaa, ana tena. Ah, wewe achana huyo jamaa ndugu yangu. Aslay. Wewe mwanaume aliacha nyimbo 11. 11 ambayo flash yake alidondosha. Akaona kabisa usije ukazivujisha nyimbo zake na alishatumia nguvu nyingi. Akazifumua zote zile. Zote ziliondoka. Hauna kosea hapo. Moja ya Pusha na Tamba, au sio bana? Sijui likizo, au sio bana? Sijui nipe likizo, au sio bana? Sijui ataniua, unaona bana? Unaona bana, sijui nini nani Mbosso nani Aslay nakwambia sio bana, sijui haya we Haya we inauma, haya we, anamwambia mwamba yule pale na yule demu. Yaani ameachana leo tu, kesho kapata mpenzi. Yaani demu yake achana leo, kesho kapata mpenzi. Mchiza namuona leo inamuuma, atafanyaje? Ndio mwamba mpaka ilifika kipindi akasema yani ikibidi kama ndio ikibidi yani waliwe na papa, afu hiyo papa niuziwe mimi ni mle yani. Yani kwamba unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku wewe ukinyakia hapa Mbosso na Aslay, si kumkosea Mbosso, lakini nadhani Mbosso mwenyewe anaelewa kwamba Aslay ni mkali. Sema Mbosso alikuwepo tu kwenye brand fulani hivi ambayo ilimfanya mpaka nyinyi muone nini mkali. Sasa bana, Aslay hana brand, hakuwa na brand, ameanza kuimba muziki na miaka 10. Si ndio bana? Na akawachukua wengine wote akaanza kuimba muziki. Na yeye ndo aliwafanya watoto wadogo waanze kuimba muziki. Kwa hiyo mimi namkubali sana Aslay mpaka kesho, sababu ngoma zake zote ni kali, tamu, afu zote mpaka kesho anaondoka na kijiji. Kwa hiyo Mbosso ni mkali, lakini mimi kunyekea hapa Aslay na Mbosso, mimi nitaondoka na Aslay.
Okay.
Kwa jinsi alama aliyoiweka na kitu mpaka sasa hivi anachokifanya.
Okay. Labda mzee wa Power, mzee wa Viola, labda kuna dalili za kuja kumfikia Aslay.
Apambane. Apambane kwa sababu muziki sio lale mama, na mimi mpaka sasa hivi amenionyesha kwamba anaweza kupambana. Kwa hiyo sina wasiwasi na Mbosso. Yes, Mbosso kanionyesha kwamba kabla sijafanya kitu chochote ametoka kula amekaa miezi 4 5. Si ndio bana? Mpaka tukaanza kuona haya, unajua zile. Lakini mwisho wa siku akaja kutuhakikishia Tanzania kwamba mimi ni mtu ambaye sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Mimi ninajua kuchora muziki. Pia yake anafanya vizuri na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo amenithibitishia kwamba anajua na Dingano nimekubali.
Okay.
Ya, mimi sina baya na Mbosso.
Sasa madogo wamekutana kama hivyo ulivyoona, watu wako happy. Labda unatamani kuona wanaachia ngoma ya pamoja, lakini pia Diamond ataonaje endapo kama madogo ataachia ngoma ya pamoja?
Sio wataachia ngoma, kuna ngoma kati ya Mbosso na Aslay. Na hii ngoma haijatoka mpaka sasa hivi. Sijajua shida ilikuwa nini, na pale walipokutana itakuwa kila kitu kiko sawa. Si Mbosso mara ya mwisho alimwambia Aslay, blaza njoo malizie basi mambo yako, goma liondoke ili. Mbona hivyo? Au sio bana? Yes, alicomment pale kwenye account ya Aslay. Bana. Kwa hiyo goma lipo. Kwa hiyo mimi naamini soon litaachiwa.
Okay. Labda itakuwaje huko ndani, maana watu wakali madogo.
Ngoma ambayo itasumbua kwa sababu wote ni wachoraji wa muziki, wote na melody, wote wazuri, na sasa hivi Mbosso kidogo amekuwa kimuziki, kwa akikutana blaza, blaza naye atakuwa ajipange. Unajua watu wadogo sasa hivi eh? Yes, kwa hiyo kwangu mimi itakuwa ngoma nzuri sana.
Hakuna atakayemfunika mwenzake.
Kwa Mbosso sasa hivi jinsi gani Mbosso alivyoingia kwenye masikio ya watu, Aslay anatakiwa ajipange.
Okay.
Mbosso ameingia kwenye masikio ya watu ya Power, Viola, nini nini nini, sijui Asmani, sijui nini, watu wamejishibisha na Mbosso. Sasa kama kutakuwa na collab Mbosso pamoja na Aslay, basi Aslay japo kwamba na ukubwa wake na ukongo wake, basi anatakiwa mheshimu sana dogo. Sija kamgaragaza makofi.
Kwamba Aslay huenda kafunikwa.
Inawezekana, lakini Aslay, unakumbuka Mario alimshirikisha Aslay pini. Sikiliza ile. Mario alichukuliwa akapelekwa bichi katulia na Paula, mimi niache kuna muziki wangu. Wacheza na Aslay, na Aslay mzuri.
Labda kwenye ile ngoma ya Aslay na Harmonize nani alifunikwa?
Ya Aslay na Harmonize. Ipi ile?
Kuna ile ngoma ile toka mwaka jana, si mwaka juzi ile, Aslay alikuwa kimya afu baadaye akaja kufanya ngoma na Harmonize.
Naipata sasa unaona mule Aslay alivyochukuliwa akapelekwa kabisa Kituyungi huko akatulia kwanza, wewe kaa pembeni, si ndio kina Tembo sasa hivi tunatamba nao muziki wa Bongo Flava. Wewe muone babu yako unavyomtingisha huko. Aslay alichezea nyingi mule. Na tukampeleka mjini kweli. Yes. Lakini Aslay ni mzuri, lakini kwa mle hawezi kushindana na Tembo blaza. Huyo babu yule muongelea hapa ni mtu mwingine. Ni balaa mno. Muulize Mondi kwenye bado mle alivyokafanywa.
Yeah.
Underground, lakini alimnyoosha blaza. Lazima sitafuatilia muziki.
Kwamba kwenye ngoma ya Harmonize bado Diamond aligaragazwa.
Nenda kwenye Kwangwaru mle. Taba, Mondi kafanywaje? Kwa hiyo Harmonize ni mtamu sana kwenye vitu. Alafu Harmonize kuna vita ya collab. Kaa pembeni blaza. Ni mzuri sana. Kwa hata Aslay alichukuliwa akaletwa Kigamboni huko atulie kidogo ale upepo ndo akarudishwa kwa wanakokaa.
Okay. Okay.
Nawezi kuchuana Temba.
Sawa.
Usisahau kufuatilia PTV Tanzania. Mahali hapa ndio mahali pekee sana ambapo utakutana na stori za kufurahisha, utakutana na stori za wasanii, stori za viongozi wa dini mbalimbali na mambo mengi tu. Subscribe PTV Tanzania, hakika hapa ni mahali sahihi ambapo hupaswi kuhangaika kwenda sehemu nyingine. Shout out.